Sasa kituo cha Kinyerezi 1 ambacho kinatanuliwa na ndio hichi ambacho mnakiona hapa, kitaanza kuzalisha megawati 70 za mwanzo mwezi Aprili na zile zilizobaki zitazalishwa mwezi wa Agasti mwaka huu. Sasa kwa kuwa tumeongeza mitambo yetu ya gesi, kwa maana hiyo mahitaji ya gesi kwenye mitambo yetu itaongezeka. Sasa gesi sisi TANESCO tunaipata kutoka kwa wenzetu wa TPDC, na nyingine tunaipata kutoka kwa wenzetu wa Pan African ambao wao wanazalisha gesi kule kwenye visima Songo Songo. Sasa kwa kuwa tumeongeza mitambo, ni lazima wao wafanye kazi ya kuongeza gesi kwenye mitambo yao, wafanye maboresho ili ile gesi ipatikane kwa wingi kwenye hii mitambo mipya ambayo tunaiingiza. Sasa wamepanga kufanya maboresho hayo kwa sababu nilivyosema hii Aprili tayari itakuja. Wamepanga kufanya maboresho hayo kuanzia tarehe 1 ya Februari mpaka tarehe 10 ya Februari. Sasa wakiwa wanafanya maboresho hayo, kuna ule uzalishaji wa gesi kule watazima mitambo mingine kwa sababu kupisha uboreshaji ufanyike. Wakizima mitambo mingine kupisha uboreshaji ufanyike, katika kipindi hicho cha tarehe 1 mpaka tarehe 10 kuna maeneo yatakuwa na upungufu wa umeme kwa sababu mitambo itakuwa kama mitambo ya Songas itakuwa haipati gesi ya kutosha. Kwa hiyo umeme uzalishaji pia utashuka. Kwa katika hizo siku 10 kutakuwa na upungufu, sio nchi nzima, kwenye baadhi ya maeneo kwa sababu tunayo mitambo mingine, lakini kutakuwa na athari kwenye baadhi ya maeneo na tutatoa ratiba kwenye yale maeneo yatayoathirika kuanzia kesho na kuendelea mpaka tarehe 10, kusema kwamba jamani, tarehe 1 wapi kutaathirika, tarehe 2 wapi na kwa muda gani, ili wateja wetu na wananchi waweze kujipanga katika shughuli zao za kiuchumi, na hata kwenye viwanda vikubwa viweze kujipanga katika kupanga wafanyakazi ambao leo watakuwa wangapi, kesho watakuwa wangapi, kutokana na upatikanaji wa umeme ambao utapungua kwa sababu ya gesi itapungua kwa siku 10 kwa sababu ya maboresho. Vile vile tutatumia nafasi hiyo sasa ya hizo siku 10, kwa sababu kama nilivyosema katika kwa umeme ni issue ya miundombinu chakavu na issue ya uzalishaji. Kwa hiyo katika hizo siku 10.